15 nilidhaminiwa na CHADEMA, lakini wananchi wa Monduli waliingia mkataba na mimi juu ya shida na tabu wanazopata kama mbunge wao, lakini si kama CHADEMA. Wanataka niwaambie, walinidhamini, lakini mkataba wangu ulikuwa kwangu na wananchi wangu wa Monduli. Nisipokamilisha mkataba, hao watanifuta kazi. Hawa CCM oye! Kweli uongo? Kwa hiyo nilikuwa na mkataba na wao juu ya maji, juu ya barabara, juu ya kila kitu. Sasa nataka niwaulize, wanaweza kunisaidia kutekeleza mkataba wangu kati ya CCM na CHADEMA nani? Atoe kwa kweli. Hebu nikae kwa watu ambaye hawanisaidii mimi kutatua kero za ardhi, hawanisaidii kuwaletea maji, hawanisaidii kuwaletea barabara, alafu 2020 mnifute kazi. Nani anafanya kazi biashara kichaa hiyo? Ile biashara inafaa ifai? Kwa hiyo nimekuja kwenye chama hichi ambacho tunaingia mkataba wa kuwasaidia watu hawa kwamba patekelezwe pale ambapo walikuwa bado. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu ya maslahi mapana ya wananchi wetu, na hawa ndio walionipa kura, na tarehe 16 watasema kama wanakubaliana na maoni yangu ya uamuzi huo au hawakubaliani. Wakinipa ridhaa, maana yake wanakubaliana na mimi. Yule anayepiga kelele kama ninyi mmesema ndio, mnampeleka wapi? Kwa hiyo naomba tarehe 16 ninyi mtaniambia nimefanya uamuzi sahihi au nimefanya uamuzi wa makosa. Sihitaji kumsikiliza mtu mwingine. Mambo mengine mimi sitaki kuyasema hapa kwa sababu aliyeingia mkataba na ninyi ni mimi Kalanga, si mtu mwingine yeyote. Kwa ninapotaka kufanya uamuzi, lazima nifanye uamuzi kwa maslahi mapana ya wananchi hawa bila kujali nani atakasirika. CCM oye! Lakini katika miaka yangu mitatu ya ubunge, pamoja kwamba kweli nilikuwa mpinzani, serikali ya Rais John Pombe Magufuli haikuacha kutekeleza mambo yake kusaidia wananchi wa Monduli. Na mimi nikasema njia pekee yake ya kumshukuru rais huyu mzalendo anayependa wananchi wanyonge wa taifa hili ni kumuunga mkono mchana saa hizi na kusema Magufuli anafanya kazi ya kusaidia Watanzania. Nimechoka kuwa mtumwa wa kushauriwa kusema yale ambayo siyaamini na kuzuia kusema yale ambayo nayaamini. CHADEMA unaambia waponde serikali, lakini wakati huo huo ukiona hawa Watanzania kabla ya rais huyu, kila mwananchi mwenye mwanafunzi shule ya sekondari alikuwa analipa zaidi ya 200,000 kila mwaka kwa ajili ya mtoto wake. Rais huyu mzalendo wa nchi hii ametusaidia, hakuna mfugaji anayelipa hata shilingi kwenye shule za sekondari. Unataka tusimshukuru rais kwa sababu hiyo? Sisi wakati wa ukame ulikuwa ng'ombe hawauziki wala mbuzi. Rais anatuletea zaidi ya milioni 470 kila mwezi. Ni jimbo pekee linaloletea hela nyingi ya chakula ya wanafunzi shuleni kuliko jimbo lolote kwenye nchi. Huyu rais ni mzalendo na ni muungwana sana kwetu watu wa Monduli. Lazima tumuunge mkono na tumshukuru. Rais huyu hakujali mimi ni mpinzani. Rais huyu amesaidia shamba la Stein ambao ng'ombe wetu walikuwa wanapigwa risasi. Sasa hivi mzee tunakula bila kubuguziwa na mtu yoyote. Rais huyu wengine walishindwa ameweza huyu. Kwa nini mimi nisimshukuru? Bora niwe msaliti kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania kuliko kuwa mnafiki kwa maslahi kwa ajili ya maslahi ya chama fulani.
Kiongozi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu. Kwa hiyo kazi yangu ni ya kiufundi zaidi, ni kiungo mchezeshaji, sio maneno. Kwa hiyo mkiona mambo yanaenda sawa, jua kuna watu wanakesha, wanahakikisha mambo yanaenda sawa. Na nimefarijika kwa kuwepo kwenu kwa wingi katika uwanja huu, kwa sababu inamaanisha tunaendelea vizuri. Lakini nitumie nafasi hii kusema mambo mawili alafu nikakae. La kwanza, mimi nitaeleza kidogo kuhusu nini maana ya uchaguzi mdogo, kwa sababu watu wanauliza kama Monduli tulifanya uchaguzi 2015 tukampata Kalanga, kwa nini leo tunarudia uchaguzi na tunakuja kumwombea tena Kalanga kura? Ukweli wa mambo ni kwamba 2015 kulikuwa na mtihani, na mtihani ule ulikuwa na maswali mengi, lakini mawili yalikuwa ni makubwa. Unataka chama gani? Unamtaka mbunge gani? Sasa Monduli Nyie mlipatia nusu, mlimpatia Kalanga, lakini mkachemsha kwenye swali la chama. Sasa leo hii tunafanya uchaguzi mdogo kwa sababu mtihani unarudiwa, kwa sababu na sehemu ambayo mmekosa, mlikosea kwenye upande wa chama. Kwa hiyo leo hii Kalanga ambaye leo mshamchagua anakuja sasa anataka jibu lingine lile ambalo ni sahihi, na hilo ni jibu la Chama cha Mapinduzi. Ndio tunachokuja kuomba leo kwamba leo msikosee tena kama 2015.